Huyu Mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu, na hiyo isemwe ukweli. Kama hata ng'ombe wanyama wa Mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba wanaenda kuzalia huko. Tuna provide mpaka wanyama wako, mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau sisi. Tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara. Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza huna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God, I swear, na hapa mbele ya Mungu jui kizungu, na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba najinyonga. Walai. Heshimu wa Kenya wewe.
Mimi nataka kuambia huyu mama kitu moja. Kuna Watanzania wengi sana ambao wako hapa wanauza kahawa, wote viwete zenyu wanatembea hapa. Kuna Watanzania ambao wanafanya marikiti, wanafanya Kikomba, wanafanya Muthurwa. Alafu huyu mama wenyu mshenzi anaweka sharia hapo ati kufukuza Wakenya. Na mimi ninajua serikali ya Tanzania imeweka hiyo sharia to target Kenyans, not to target watu wengine, ametarget wa Kenya. Mimi nataka kuambia huyu mama anaitwa Mama Samia Suluhu. Sijui uliokotwa wapi ndio ukakuja ukakuwa deputy, ukakuwa mdogo wa Magufuli. Wewe ungefaa kukuwa mdogo wa Magufuli kwa vyovyote vile. An incompetent president I have never seen. Sisi tumekuwa tuna entertain hao Watanzania kwa muda mrefu. Imefika wakati saa hii ni kuwafukuza. Na kuanzia next week tumeapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuanzia next week Watanzania wote waanze kufunga virago wakienda kwao.
Nao mahali imefika, kila mtu arudi kwa nchi yake, atengeneze nchi yake. Kama Watanzania wamesema business za Tanzania ni za Watanzania, sisi pia tunasema business za Kenya zikuwe za Wakenya first. So kila mtu sasa tukue na amani, kila mtu arudi kwa nchi yake, ajenge nchi yake. Unajua Kenya is the only country iko na foreigners I think around the whole of Africa. Yaani Kenya ni nchi hata unaweza ingia bila document ufanye business. Unapata hapa tuko na Rwandese, tuko na Burundi, tuko na Congo, South Africa, tuko na West African wako hapa. And half of them hawana documents. Na wako tu sawa. Wana rent, wanafanya business. Unajua hata hapa Uganda huwezi hata endesha bodaboda kama una license ama kama una document, valid documents yenye inaonyesha wewe uliingia hapo hivyo in a official way. Hapa tu Uganda. Lakini hapa Kenya everything is free. So hatutaki ilete vita kama Samia Suluhu amesema Watanzania wa kwanza wafanye ndio tuingie baadaye, it's okay. Pia sisi hapa hivi watu wetu wanauza makahawa, wako mahoteli, wako wapi, all these East African countries ama African countries wakuwe waingie baadaye kama tushafanya business zetu. Juu hatuoni anything like tunapigania hapo. Kila mtu ajenge nchi yake kwanza, the foreigners tuanze kuwasaidia baadaye. Hatutaki vita this time, ni kuongea in a diplomacy way.
Na hatuna shida na hao, lakini Suluhu Hassan anachukia Wakenya, hataki kuona Wakenya. Inafaa African Union iangalie hii maneno, ninafaa hii kitu inaitwa East African Community. Kama Suluhu Hassan ataendelea hivyo, hii kitu inaitwa East African Community tuachane nayo, kwa sababu Kenya hakuna kitu inafaidika na Tanzania. Kitunguu peke yake, kitunguu. Kuna product inatoka, manufactured product inatoka Tanzania inaingia hapa Kenya, one manufactured product, kitunguu peke yake ndio Suluhu Hassan anatutisha naye, kitunguu, kitunguu. Shame on you Suluhu Hassan. Na nataka hii ujumbe ifikie Suluhu Hassan. Sisi wa Kenya sio waoga, hatuogopi. Hata Ruto tunamkataza Faison.
Ni kwa sababu Watanzania bado wako na akili ndogo kama ya kuku, ndio kwa sababu wao una behave hivyo. Wakenya tuko mbele sana ya Watanzania. Tuko hatua mingi nje mbele ya Watanzania. Watanzania wanaona Suluhu Hassan kama Mungu, kama Mungu. Sisi hapa Kenya hatuoni rais kama Mungu. Tunaona rais kama mfanyakazi wetu, our servant. Tunaabudu tu Mungu mmoja aliye mbinguni.
Mimi ni mtu wa one term, opposition leader one term. Mr. Speaker, mimi nataka niongeleshe huyu mama wa Tanzania. Huyu mama inaonekana ako na kutu, itabidi nimtembelee. Nikishamtoa kutu ndiye atakuwa na akili ya kufikiria. Kwa sababu sisi hapa Kenya tumeweka Mama Suluhu Hassan ako na kutu mingi ya miaka 4. Mr. Speaker, hapa Kenya kuna Watanzania wengi sana wanafanya biashara hapa Kenya. Wengi sana. Hapa Kenya Watanzania ni kama wako Europe. Wamasai wanatuuzia hapa mishipi wanatoka Tanzania. Hizi vitu ambayo nimevaa kwa mkono nimeuziwa na Masai kutoka Tanzania. Mr. Speaker, sisi kama nchi yetu ya Kenya, huyu mama akianza kusema ati anawekea roadblock wa Kenya kule wasifanye biashara kule, nawe pia kuja zoe wale Matanzania viwete wote arudishe kule. Kenya sisi hatuna kiwete. Kenya tuna kiwete. Ukienda hapa Kisii, viwete wengi ni Watanzania wamejaa huko. Alafu anasema ati Wakenya wale wako huko Tanzania warudishwe. Ukirudisha pap, pia sisi tunasanya viwete pap, tunakurudishia. Kila mtu akae kwa nyumba ya mama yake. Sisi afadhali tunatembea tukikuja huko. Wewe unaweka kwa lori, unachukua lori ambayo imebeba mahindi na maharagwe, unapanda juu viwete unatuletea hapa Tanzania. Ukirudisha Wakenya venye umesema, pia sisi tunabeba viwete wako na mimi ndo nitakuja. Nikishaleta wewe viwete na kutoa kutu narudi hapa Kenya. Hapana cheza na Wakenya wewe. Hapana cheza na Wakenya. Wakenya wamesoma na nisipo kukutoa kutu one on one, nitakutoa kutu online. Wakenya wamesoma sana. Heshimu Wakenya. Mr. Speaker, kunyongwa na nani? Mr. Speaker, kuna mtu hapa amecomplain about
Operation of gambling machines. Ebu enda kinyozi tunanyolewa na Watanzania. Hawking ya chai ni Watanzania. Masaluni ni Watanzania. Wale wasichana wakazi wa nyumbani maids ni Watanzania. So tukianza na hii mtindo, ni wangapi ambao watapoteza kazi? So I'm appealing to His Excellency the President of the Republic of Kenya. Please protect our people in Tanzania. Mama Suluhu ni rafiki yako. Waambie wanapoona mtiririko wetu wa Wakenya tukienda Tanzania, we are going to build on the economy. Kwa hivyo wasifukuze mtiririko yetu ianze kupanda kurudi Kenya. Tunahitaji tuishi kama mandugu. Sisi na Tanzania we are brothers and sisters. Kwa sababu unaona wame prohibit non-citizens. I think Kenya we are fair enough to each and every person. Wa Burundi wako Kenya wanafanya biashara, wa Rwanda wako Kenya wanafanya biashara, na watu wa dhulumu tunawapenda. Wakenya mmeona, wacha tuwaombe rais wetu atuongelelee hapa, kwa sababu iko beyond us. Atuongelelee watu wetu wasiumizwe, wale Wakenya wetu wako Tanzania watuumize, na viongozi mlio mamlakani, hebu delegation iende foreign affairs, enda muone Mama Suluhu, kwa sababu hii directive itaumiza Wakenya wengi sana.